Habari zenyu. Mi naitwa Coach Robert Matano, coach wa Fountain Gate. Nashukuru kwa hapa, mara yangu ya kwanza kwa Dodoma. Wanapita tu lakini kwa shughuli mbalimbali, lakini saa hizi niko kwa mchezo. Tumekuja kucheza, tumekuwa na sasa ndio mwezi mzima tangu nikuje kwa timu. Nimecheza game nne, nimepoteza mbili, nimeenda sare mbili. Na kila kitu kuna mwanzo na kuna mwisho. So ndio tumeanza kazi, vijana wameanza kushikana vizuri, wameanza kuelewa mfumo wangu, na mimi pia naanza kuelewa vizuri uwezo wao. Sasa hii makali tumeanza kuyanoa. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya ni mchezaji mmoja tu, wawili watakosekana ambao ni Pandu na Razaki ambao walipata injury, majeraha katika game ya Dodoma, not Dodoma, inaitwa Tabora. So ni wachezaji wawili peke yao, lakini wengine wako kwa hali nzuri, sababu huwezi jenga nyumba leo na ikaanza kuwa, lazima uende polepole ujuane na watu. Nimekuja kwa katikati ya usajili, nishasajiliwa, so nacheza na wale wachezaji niko nao, na kwa juhudi zangu mimi mwenyewe na wachezaji wangu tumeanza kuona umaarufu wa timu. Kwa hivyo kuna mazuri yanakuja mbele. Kitu ya pili, hakuna pesa yote inaitwaje ile bonus. Bonus wachezaji, bonus ni wao wenyewe, lazima wacheze washinde wapate bonus yao. And then mpira hiyo game ya kesho kwao ni motivation, kwao ni bonus. So wakishinda wanakuwa wamefaidika wenyewe. Hakuna bonus nyingine tunapewa zaidi ya mwenyewe kujitolea kucheza, sababu ni kazi yake. So bonus nyingine pengine wengine kama wafuasi wanaweza peana, lakini kitimu ni motivation kwa mchezaji afanye kazi, alipwe kulingana na jasho lake. Kuna mazingira tofauti, ndio. Tumetoka Simba, ilikuwa game ngumu sana, lakini tukasafiri kesho yake tukafika Mbeya, kwa uchovu. Mbeya yenyewe mazingira ya mazoezi uwanja ilikuwa mbovu zaidi, tukaweza kujiandaa vizuri kidogo. Tukitoka hapo tukienda Bukoba, mazingira ni hayo, lakini kwangu hatujapoteza vile na unavyosikia wewe unavyoona. Hapa kwetu hatuwezi ongea mambo mengi, lakini game ya Bukoba hatukupoteza kivile kimchezo, tulipoteza lakini si kimchezo. Nafikiri hivyo ndio maoni yangu. Timu inaimarika, mimi na imani kabisa kulingana vile tulicheza Tabora na Simba. At least tumekuwa tumetulia, tumekuwa at least ile mwili mpata nguvu, wachezaji wamerudisha ile fitness level yako na sense of mind, ile uchovu nafikiri umeisha, sababu tumekimbia, tumetembea sana. Wewe umekaa Tanzania, unajua muda kutoka hapa kwenda Mbeya, kutoka Mbeya kwenda Bukoba na ucheze, ni kazi ngumu sana kwa wachezaji, so ilikuwa ni fatigue.
Tumejiandaa vizuri, tumepokea yale maelekezo mwalimu aliyotuambia ili tuweze kufanya vizuri. Na imani Dodoma tunawaheshimu, ni timu nzuri. Ni timu nzuri ila tunawaheshimu. Ila na imani kesho tutapata pointi 3.